Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, karibu katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe ni 16 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kwa kufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ujio wa Rema gumzo Arusha, wa Jokaya naye kutua nchini. Hapa nasema kwamba taharuki, ndege iliyopata hitilafu angani TCAA yaizuia kuruka. Okay, hiyo ni ndege baada ya injini moja yazima ghafla na ilizima ghafla ikikaribia kutua kule Dodoma, na rubani akafanikiwa kuirejesha Dar es Salaam na abiria waliweza kusimulia. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba Nape atangaza mkakati mpya, hiyo ni kushusha bei na kudhibiti bando, kila mtumiaji sasa kuona matumizi yake kupitia app, kodi tozo kupitiwa upya kutoa nafuu kwa watumiaji. Okay, hiyo ni Nape atangaza mkakati mpya kushusha bei na kudhibiti bando. Hapa nasema kwamba jinsi mawaziri wanavyopata tabu kuongoza wizara mali asili ni vipi na imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo tunalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba utata kifo cha mfugaji, polisi imesema amejinyonga mahabusu kwa kutumia nguo yake ya ndani. Ndugu wagoma kuzika waandamana kwa RC wakiwa na sababu tofauti. Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema sababu mawaziri kutodumu wizara ya utalii zatajwa. Okay, hiyo ni sababu za mawaziri kutodumu wizara ya utalii zatajwa. Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema serikali yaruhusu kuingiza mchele wa nje ya nchi kukabili makali ya mfumuko. Okay, taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Mbappe atarajiwa kuibeba PSG kule Ulaya. Okay, kunako Mkude akabidhiwa mikoba kuyua Raja Casablanca. Hiyo ni wakati Simba ikikosa huduma ya kiungo Saido Kanouté. Kocha mkuu wa Simba Roberto Oliver Robertino ametoa majukumu kwa nyota wake watatu kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya kazi vizuri katika mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca kutoka kule Morocco. Okay, kunako Yanga yasema Feisal Feitoto mambo mazuri ni baada ya kusaini mkataba mpya wa shilingi milioni 350 ili kurejea Jangwani. Okay, na Uhuru kweli daima ndio gazeti ambayo naona hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba aweni ya maisha, Rais Dr. Samia aruhusu kuingizwa chakula sokoni, bei ya poa, vifaa vya ujenzi navyo vyashuka. Ukonako wachumi wasema wananchi wapongeza hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya 6. Okay, hiyo ni bei elekezi kwa kilo kama unavyoona hapo, shilingi 1000 viazi mviringo shilingi 2400, maharage shilingi 2500, unga wa ngano na bidhaa zingine kadha wa kadha. Hapa sema kwamba maagizo ya Dr. Mpango kwa mawaziri ni Mchengerwa na Philip Na Dr. Pindi walioapishwa jana kule Ikulu, hivyo akemea mivutano wizarani, waepuke vishawishi. Okay, na kunako Mpinda asifu amani mshikamano nchini. Hiyo ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Mizengo Pinda ameshukuru serikali chini ya uongozi wa Rais Samia. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako waziri mkuu wafunguka kasi utekelezaji wa miradi. Okay, na Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba 2-0 kichapo ilichokipata Yanga dhidi ya US Monastir ya Tunisia wiki iliyopita. Huku nako wakongwe wafunguka kauli ya Rais Dr. Samia. Okay, nam hapa sasa naye Mandonga fiti kumvaa Bosnia. Huyo ni Mandonga asema yuko fiti kumvaa Bosnia. Okay, habari leo, gwiji la habari Tanzania ndio tunalo mezani na lenyewe kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba Mchengerwa apewa mbinu kuimudu utalii. Kunako wanaume wasusia wanawake kuzika watoto. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hapa sema kwamba serikali yatoa vibali uigizaji mchele nje. Naye Rais Samia awafunda chemba wateule. Rais Samia Suluhu Hassan amewaapisha mawaziri na katibu mkuu aliyowateua juzi, huku wakitaka kuzungumza nao faragha kwa kuwa mambo mengine hayawezi kumwagwa kwenye kuku wengi bila watu kuzungumza wenyewe. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba yajipanga kuifunga Raja Casablanca. Okay, hao ni Simba Sports Club, hao ni mashabiki wa Simba wakiongozwa na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali, wakipita katika mitaa ya Tegeta jijini Dar es Salaam jana katika uzinduzi wa kampeni kuhamasisha pambano lao dhidi ya Raja Casablanca la ligi ya mabingwa wa Afrika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kushoto katika picha na mtan kushoto hapo katika picha kama unavyoona kwenye hiyo habari picha. Na kunako Yanga yaivaa Mazembe kitofauti. Okay, na Fei Toto anusurika ajalini. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba wanaume wasusia mazishi wanawake ni vya vifo vya watoto wadogo katika kitongoji cha Namanyele wilayani Mlele, wadai vinatokana na nguvu za giza sio surua. Okay, aha. Kunako serikali yatoa vibali vya mchele kutoka nje. Nayo mvua ya haribu tumbaku kule Sikonge. Taarifa pia utaipata ukurasa wa pili. Na mvua ya haribu tumbaku kule Sikonge. Na Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba yaweka ulinzi kama Guantanamo kwa Mkapa, wailinda dozi Raja, mashabiki watakiwa kujaza uwanja. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge na gazeti ambayo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Samia awanyoshea kidole utumishi, huku nako Kassim Majaliwa asema simamieni mwelekeo wa rais, awafunda wakuu wa idara halmashauri zote nchi chini ya watumishi wa mkoa wa Songwe, awaagiza wakaguzi wa elimu nchini kuendelea kukagua vitabu visivyo na maadili mazuri kwa watoto mashuleni. Okay, naam, hilo gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba donge nono la Rais Samia, wachezaji waahidi makubwa. Okay, hiyo ni Simba Yanga kuhamasisha mashabiki mechi za kimataifa, aka kuzikwa siku ya Jumamosi, baba yake afunguka. Afunguka nini? Tazama ndani kwenye gazeti utapata taarifa kiundani zaidi. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani lenyewe tukilinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Shirikianeni. Dr. Mpango asema awataka mawaziri manaibu waziri kuondoa mivutano wizarani, ataka kasi ili kumuunga mkono Rais Dr. Samia. Okay, jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kama Manara asema sikuoa mke nilioa shetani. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 23. Huku nako Simba yaeleza malengo yake kimataifa, wasisitiza kwa Mkapa hatoki mtu. Kunako Yanga waitwa TP Mazembe kwa Mkapa. Okay, kunako wana ramba ramba Azam FC kushuka uwanjani na mabingwa akina nani? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 20. Okay, hayo ndo magazeti na siku hii ya leo, siku ya tarehe 16 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023, ikiwa ni siku ya Alhamis kabisa. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuleta vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.